Binti kijana, upo ambaye unasema ya kwamba mimi nikiacha umalaya, nikiacha utukanaji, nikiacha fitina, nikiacha ugomvi, nikiacha roho mbaya, nikiacha mabaya, je, nitapata nini? Petro anamuuliza Yesu katika Mathayo sura ya 19 mstari wa 27, anasema ndipo Petro akajibu akawaambia, tazama sisi tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Petro anamuuliza Yesu kwamba tazama sisi tumeacha vyote tumekufuata wewe, tutapata nini? Binti kijana, unasema kwamba mimi nimeacha umalaya, nimeacha fitina, nimeacha mambo yote mabaya, je, nitapata nini? Mimi nakwambia kwa Mungu ziko faida nyingi. Ufahamu tu wako kutulia, kuishi vizuri na jamii yako, ukaacha mambo yote mabaya, ukawa unafanya mazuri, ukawa unaishi kwa kujifurahia. Hiyo ni moja ya faida kubwa sana. Upo ambao unasema kabisa kwamba mimi nimeacha vyote, lakini nitapata nini? Kitu gani ambacho nitakipata? Kuna faida ipi ambayo naweza nikaipata? Mimi nakwambia faida iko. Faida iko. Ufahamu kutulia, leo unakuta Esther ufahamu umetulia, najifurahia, sina stress za kwamba pengine nawaza kwamba kuna kijana ule pale tulipanga sijui nini. Sina hayo mawazo. Akili imetulia, ufahamu umetulia. Hiyo ni moja ya faida kubwa sana ambayo unakuta leo hii ninaipata. Lakini kila labda amefanya, aliyefanya jema, huyo nitapambana. Ila sio kwamba nimeona kasuka nywele, sijui kavaa nini, na mimi nipambane. No, ni mambo fulani ambayo unakuta leo hii mimi binafsi nimepata faida. Leo hii kwa kipande kaheshima kapo, hata kwenye ufahamu wangu mimi mwenyewe tu najiheshimu na akili yangu. Tu ile kujiheshimu mwenyewe tu kabla mtu mwingine hajaniheshimu, ila mimi tu mwenyewe kujiheshimu ni moja ya kitu ambacho binafsi nasema ni faida kubwa sana. Lakini kuishi maisha ibada, unakuta kinachokuwa kinasumbua akili mara nyingi ni kufikiri tu kwamba mzee jana amefundisha. Amefundisha, lakini mimi Mungu ninaomba unisaidie nisibaki kuwa huyu niliye hivi, basi weko tu namna ambayo nitakuwa napambana kufanya. Leo hii unakuta tunatafuta, tunaongea, unaongea, unatafuta pengine ungemtoa mwingine kwenye changamoto ambayo wewe pengine ulikuwa nayo, kwenye upumbavu ambao unakuta wengine tulipita, kwenye uzinzi, unahangaika kumtoa mwingine. Ni kwa sababu gani? Ya faida ambazo unakuta nimezipata, na mimi natamani kwamba mwingine angepata faida kama mimi. Uko binti, uko kijana ambao unasema mimi nimeacha vyote, nimeacha mabaya yote, lakini huku kwa Mungu nitapata nini? Nitapatamo nini? Mimi nakwambia ufahamu wako kutulia, akili yangu kutulia ni moja ya faida kubwa sana ambayo katika kusali kwangu kote sikuwahi kuipata. Zaidi nilikuwa binti ambaye nilikuwa nikisumbuka na mawazo ya zinaa. Tamaa kwa sana zinaa. Yaani unaona kabisa we kuishi bila kuzini au kuwasiliana na vijana haiwezekani. Lakini leo unakuta naishi kwa kujifurahia. Sio maisha fulani ambao pengine naweza nikasema nafanya labda najificha ficha. No, naishi yale maisha kabisa ambao unakuta leo hii naelewa hata kwamba nikifanya mabaya nikajificha ficha, nikajifanya leo hii nafanya for nothing, yani nafanya yani kwa kujificha ficha, hiyo inakuwa ni hasara kwangu. Lakini pale ambapo unakuja kukuta leo hii najifurahia, nasema ni moja ya faida kubwa sana kwenye maisha yangu. Petro anamuuliza Yesu kwamba Yesu, tumeacha vyote, tumekufuata wewe, tutapata nini? Binti kijana, upo ambao unasema kwamba mimi nimeacha umalaya, nimeacha mambo machafu, nimeacha hivi, lakini huko kwa Mungu nitapata nini? Mimi nakwambia binti kijana, akili yako tu kutulia, maisha yako kutulia, kuhangaika pengine unajikuta hata ukiona mwingine haendelei vizuri au mwingine anafeli, mwingine unatamani apige hatua, ni moja ya faida kubwa sana. Najua kumwazia mtu mwingine mema ni kazi ngumu sana, lakini kwa msaada wa ibada, kwa msaada wa akili kimetulia, binti kijana, basi tunaweza hayo. Mimi nakwambia binti Kijana unasema kwamba mimi nimeacha vyote, nimeacha umalaya, nimeacha mabaya, nimeacha nini, huku kwa Yesu nimekuja, lakini nitapata nini? Mimi nakwambia kwa Yesu ziko faida nyingi sana ambazo leo hii unakuta tunaishi kwa kujifurahia. Pa stress zaidi ni kufikiri kwamba leo nitafanya nini kuokoa roho ya mtu mmoja, nitafanya nini basi mwingine angalau aje aache mabaya kama mimi nilivyokuwa nimeacha, nitafanya nini ili mwingine aendelee vizuri. Ndio vitu ambavyo unakuta kwenye ufahamu nahangaika navyo, ila zile stress za kwamba jana nilizini, nilifanya hivi, sijui mimba haijaingia, sijui yule kijana natoka naye, sijui hajaoa mwingine, hayo kwenye akili yangu haimo, hayamo. Binti kijana unasema kwamba mimi nimeacha vyote, nimeacha mabaya, nimeacha hiki, kwa huku kwa Mungu nitapata mo nini? Kuna faida ipi? Mimi nakwambia ufahamu wako tu kutulia, ufahamu wangu tu kutulia, maisha kutulia, akili kutulia, kuwa binti ambaye leo hii upigiwe miluzi utafikiri mbwa uko barabarani, unapita ni mtu fulani ambao unaheshimika, ni moja ya faida kubwa sana. Mfano tu mimi jana nimetoka dukani, ilikuwa ni usiku, basi nilikutana na kituko fulani hivi ambacho nilikuta yani nguvu zinaisha, mpaka nikasema Mungu, hebu Mungu naomba unisaidie. Alipita tu dada mmoja kavaa ile shati sio shati, sketi sio sketi, yani sijui niweke ni nguo ya mtoto mdogo kabisa, yani kapiga yani afu kuonyesha kabisa kwamba alikotoka ni watu wanaojielewa. Basi alitoka tu kwa staili fulani, kaficha na kitenge kwenye kwapa huko. Ameficha kabisa huko, amekificha huko. Binti kijana ambao unasema nimeacha vyote, nimeacha umalaya, nimeacha mabaya, nimeacha mengi, lakini huku kwa Mungu nitapata nini? Mimi nakwambia kwa Mungu ufahamu kutulia ni moja ya faida kubwa sana kwa Mungu. Maisha yetu hivi yalivyo hivi kwa kipande hiki ambacho nakuta kuinteract na watu sio shida, kuhangaikia ya mtu mwingine kwa kipande sio shida, kutamani kufanya vizuri kwa wengine sio shida, sio kwa hila, kwa moyo wa dhati kabisa unatamani mwingine angesogea, angefanya vizuri. Mi mara nyingi wanasemaga kabisa, mimi hata ijitokee yoyote ambaye leo nitakuwa nampambana naye akafanya zaidi yangu, sioni shida. Ni moja ya kitu ambacho nitafurahi sana pale ambapo nitakuta mwingine anafanya zaidi yangu. Unasema binti kijana, mimi nimeacha umalaya, nimeacha yote, kwa Mungu nitapata nini? Mimi nakwambia kwa Mungu ziko faida nyingi. Amen, amen.
Hii ni sauti ya binti aliyeharibu sana, aliyezini sana, akitafuta rehema nyingi sana kwa Mungu.